Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com Sports kutokea hapa visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Saiti Zere, unaweza ukaniita Diswaga. Mchezaji wa timu ya PSG Ander Herrera ambaye ameshachezea timu kadhaa ikiwemo Manchester United ametua visiwani Zanzibar, na baada ya kutua visiwani Zanzibar alipata nafasi ya kukutana na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ambapo kwenye mazungumzo yake na Herrera alisikika akimwambia kuwa Zanzibar kuna wachezaji wengi, na mfano akamtaja mchezaji wa Yanga Feisal Salum Feitoto.
We have a lot of players in Zanzibar.
Okay, of course.
Somebody like Feisal Salum Feitoto. Yeah, I think one day he will be in PSG or Manchester United like you.
Somewhere.
Yeah.
Okay, it will be a pleasure for me because I love football.
Yeah.
And before, when we were coming with the car here, we saw so many people, so much people playing football, and I would like to join them next time to play with them and to see how much talent they have.
Kwanza tunashukuru sana kupata fursa ya kukutana na mchezaji huyu wa kimataifa wa Spain Ander Herrera ambaye ameshachezea timu kubwa kama Manchester United na sasa anachezea PSG, ambaye ni attacking midfielder mzuri, sote tunaelewa. Na kimsingi hii imetupa hamasa kubwa sana sisi Tanzania na hasa Zanzibar kwa vipaji vyetu, vijana wetu ambao wameona na wana nia ya kujiendeleza kimpira. Mchezaji huyu kuja kwetu ni pressure kubwa sana kwetu sisi, yaani hamasa kubwa sana ambayo inatusaidia sana kuwa motivate vijana wetu kuhakikisha kwamba wanaweza kuendelea na wao wanaweza kufikia katika kiwango ambacho amefika yeye. Naye ametuahidi kwamba atakapokuja tena atapata nafasi ya kupitia vijana wetu kuwaona, na ameona Tanzania kwamba kuna vijana ambao wana skill nzuri sana ya football.